Al Kheri Online TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, kwa majina naitwa Mwenda Saidi Mwenda, ni muhasibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ndugu zanguni, mimi nimemwakilisha katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Nuhu Jabiri Mruma, ambaye leo mlikuwa muwe naye, lakini naye amekuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao wako safarini kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa hivyo wameondoka asubuhi ya leo kuelekea Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo. Kwa hiyo ameniomba nije kumwakilisha katika kongamano hili la leo, basi ni mradi na mimi niweze kusema jambo kidogo. Lakini kabla sijaanza kusema chochote, ngaje lugha hiyo imerekebishwa kidogo na wataalamu wa Kiswahili, tutasamehe sisi wengine si wataalamu sana wa eneo hilo. Naomba nitambue ndugu Haji Mrisho ambao ni mwenyekiti wa TAMPRO, lakini Sharifu Muhammad ambao ni katibu, lakini imamu wetu Imam Suleiman Abdallah ambaye ni mkurugenzi wa dawa, lakini tunaye pia Profesa Muhammad Hafidh, lakini pia mwenyekiti wa Hayatul Ulama Sheikh Ndauka, lakini Yasir Salim katibu mkuu wa Hayatul Ulama, pia ndugu wote ambao wameshiriki hapa kutoka katika taasisi mbalimbali, lakini pia taarifa za wanafunzi ambao pia wako kutoka vyuo pia mbalimbali, nafikiri pia wako hapa. Ndugu zanguni, agenda yetu kubwa ambayo imetuleta hapa katika kongamano hili, pamoja na kuzungumzwa masala haya ya kibiashara na uchumi, lakini haswatan jambo la zaka. Labda nikieleza tu kwa ufupi kwamba jamii yetu sisi hii ya Kiislamu ni jamii kama ilivyokuwa jamii nyingine, na tutakubaliana nafikiri kwa pamoja wasomi mbalimbali ambao wako hapa kwamba kunayo ile kanuni moja ya uchumi ambayo inasema resources are scarce but needs or wants are unlimited, kwamba mahitaji siku zote huwa hayana mipaka, yako mengi sana. Kila siku tuna vitu mbalimbali ambavyo tunahitajia, lakini zile rasilimali huwa mara nyingi huwa inakuwa ni changamoto sana, huwa hazitoshelezi. Kwa hiyo kwenye uchumi wakasema kunahitajika kuwa na kitu kinachoitwa proper reallocation of resources. Lazima kuwe na mpangilio mzuri wa namna gani ya kuelekeza basi zile rasilimali chache ambazo tulikuwa nazo katika maeneo ambayo yanaweza kawa ni muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu mahitaji hayana mipaka. Yako mahitaji ya lazima, yako mahitaji ambayo sio ya lazima. Sasa sisi kama sehemu ya jamii, kanuni hii ya kiuchumi haitutoi. Yani maana yake ni kwamba tumo ndani, lazima tuingie ndani katika kanuni hii. Sasa kwa sababu tunaingia katika eneo hilo, hatuna budi kukamwa kuja na namna ambazo zitatusaidia kuweza kujikwamua, aidha kuongeza huo kiwango chetu cha uchumi ili tuweze kukabiliana na changamoto za mahitaji ambayo tuliyokuwa nayo. Sasa ndugu zetu TAMPRO kwa kuliona hilo ndio wameamua kuja na dhana hii ya zaka ambayo pia si ngeni katika Uislamu wetu. Amekoja hapa profesa amezungumza kwamba katika Qur'ani inapozungumzwa tu swala, basi immediate huwa mara nyingi in several phases na verses katika Aya nyingi katika Qur'ani basi itazungumzwa zaka kuonyesha umuhimu wake katika utoaji. Lakini pia hata tunaposoma zile kwamba bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa katika nguzo tano, baada ya shahada na swala inayofuata pia ikawa ni zaka pia vile vile. Katika mpangilio pia utakuta zimefuatana swala na zaka pia. Kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba ule umuhimu wa zaka katika jamii ni namna gani. Lakini kama alivyopita pia profesa na kusema kwamba zaka ni miongoni mwa mambo ambayo yamesahaulika. Hakukuwa na utaratibu mzuri maana yake kwa muda mwingi wa namna gani ya kuratibu hii zaka. Sasa ziko jamii mbili. Ziko jamii ambayo inahitajika kutoa zaka, alafu iko jamii ambayo inahitajia kupokea ile zaka. Sasa kumekuwa katika haya makundi mawili, liko kundi ambalo limekuwa nalo linalalamika kwamba sasa sisi ambao ni watu wale wa aina nane kama walivyotajwa katika Qur'ani, inama sadaqatul fuqara'i mpaka mwisho wa aya. Sasa wamekuwa wakilalamika bwana, sisi hatupati zaka, hatupewi zaka, hatupewi zaka. Lakini wale ambao wanastahiki pia kutoa zaka hawakuandaliwa platform nzuri. Mimi naomba nitumie lugha hii kwamba hawakuandaliwa platform nzuri ya namna gani ya wao kutoa zaka yao. Kwa hiyo matokeo yao wakawa wako reluctant, hawafikishi zaka kwa sababu either, kwa sababu zaka tunafahamu ina involve some calculations kama tulivyoona katika bango hapa. Sasa hiyo nayo ikawa ni changamoto. Kwa hiyo wanashindwa kutoa zaka wakati mwingine kwa sababu hawajui kiwango rasmi pia cha utoaji wa ile zaka. Sasa hawa wanalalamika hawajui namna ya kutoa zaka, lakini liko kundi nalo lilalamika kwamba lenyewe haliletewi zaka. Sasa hapa katikati lazima apatikane mtu ambaye ataplay aina fulani ya role kuhakikisha kwamba ana link kati ya hawa wanaotakiwa kupokea zaka na hawa watoaji wa zaka. Nafikiri this is one among the primary goal, na hili ni miongoni nasikia msingi mmoja wa hizi financial institutions, taasisi za fedha. Kazi yake taasisi za fedha kama mabenki ni kulinki kati ya lenders, wale ambao wanazo fedha kwa ajili ya kuwapatia wale ambao hawana fedha. Kwa hiyo wamekuwa kama intermediary, wako katikati kuhakikisha kwamba watu wenye fedha watazileta fedha katika benki, alafu wale ambao pia hawana fedha watafika benki pale kwenda kuchukua fedha. Kwa hiyo hapa lazima kipatikane chombo ambacho kitakwenda kulinki kati ya wale wanaohitajia zaka na wale ambao wako tayari kwa ajili ya utoaji wa zaka. Kwa hiyo jambo kubwa hapa ni kutengeneza uratibu na awareness, ndio jambo ambalo ni la msingi sana. Uislamu umeyaweka haya kwa sababu ya kutambua, nadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali zaidi kuzungumza kwamba pamoja na kwamba zaka inaweza ikatolewa kwa watu wenye mahitaji yale, lakini itolewe katika namna ambayo na sio hali tuliyokuwa nayo leo. Mtu anahitajia basi amepewa 20,000, 10,000, akimaliza kula kesho tena anarudi tena kwa ajili ya hitajio ya fedha nyingine. Badala yake watu wajengewe uwezo ili kile ambacho atakuwa mtu amepatiwa kitakwenda kumjengea msingi wake wa maisha, na yeye pia awe na uwezo baadaye wa kutoa zaka. Nafikiri hiyo itakuwa ndio jambo la msingi sana. Ndugu zanguni, tunafahamu nchi kama South Africa ni nchi ambayo watu ambao wanaishi katika nchi ile minority ni Muslims. Waislamu ni kundi dogo sana na wengi si wazawa sana wa South Africa. Ni watu ambao wanatoka katika nchi kama India mathalani na baki ya nchi nyingine. Wao ni wahamiaji tu wamekuja katika nchi ile ya India, amini ya South Africa, na huenda nyie mkawa mnajua zaidi, lakini hawazidi kati ya 2% au 3% ya population ile ya South Africa. Lakini mimi nitoe kama ushuhuda kwa sababu naye mdogo wangu mimi anaishi kule South Africa, na yeye ni imamu wa msikiti pia yuko kule South Africa. Aliporudi nchini aliniambia, nilimuuliza yeye haswa, mimi nilikuwa najaribu kutafuta comparison the way sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye issue za finance na baki ya mambo mengine.
Na nikajaribu kushare naye kidogo kwamba wao wana manage vipi katika kujiendesha haswa. Akaniambia wao wana uratibu mzuri sana katika swala hili la zaka. Wao wana uratibu mzuri kwa maana ya wale watu ambao wanastahili kutoa zaka, kunafanywa pia wanatengeneza kwanza awareness, lakini wanawajengea pia uwezo wale watu. Unaona, kwa hiyo kuna utaratibu mzuri wa namna gani ya kufanya hizo competition na baki ya mambo mengine ambayo inakuwa ni rahisi, na wako watu maalum wanaofanya kazi ile ya ufuatiliaji wa zaka zile na matokeo yake zinawafikia wale ambao ni walengwa. Lakini alifika mbali zaidi akasema jambo hili halijaachiwa tu kuwa katika mikono ya Waislamu peke yao, wameli-integrate jambo hili likaingia katika mifumo pia ya serikali. Wenyewe wanaita section 19, sijajua inasemaje kwenye I don't know ni katika katiba yao, lakini whatever, lakini simply tu alikuwa anasema tunaita section 19 ambayo inawaruhusu manake wao kwenda kwenye ukusanyaji ule wa zaka katika mifumo ile ya kawaida kabisa ambao imeingizwa katika serikali. Nikifanya kidogo mauiano na mifumo ambayo tunayo sisi hapa nchini ya Income Tax Act ya 2004 ambayo imekuwa revised mwaka 2019. Ukisoma katika section ya 16 imeeleza section ya 16 kuna kitu kinaitwa gift to public, I mean gift to public and charitable and religious institution. Mara nyingi makampuni mbalimbali yameruhusiwa katika utoaji wa hizi gift au gift to public or charitable and religious institution, wanaruhusiwa kutoa kiasi fulani katika faida yao. Maarufu sana tumekuwa tunaita CSR, Corporate Social Responsibility. Katika faida yao ile ambao wanaipata, basi wamekuwa sehemu ya ile faida wanaitoa kuipeleka katika jamii. Naomba nirudie vizuri hapa kwamba katika makampuni mbalimbali ambayo yanafanya kazi za uzalishaji, sheria ya kodi imeruhusu katika faida yao yale makampuni kutoa not more than 2%, si zaidi ya 2% ya lile pato lao kulipeleka kwa ajili ya kuinufaisha jamii. Na hapa kumezungumzwa wazi pia mpaka kuna religious institutions kwamba na taasisi pia za kidini zinaweza zikanufaika, kwamba immediate baada ya kupata ile gross profit unaruhusiwa kutoa 2% ya ile gross profit ukaipeleka katika jamii hii ambayo zimeainishwa, charitable to public, I mean gifts to public, charitable and religious institutions is allowable expense. Ni gharama ambayo inaruhusiwa kwa misingi ya dini, kwamba ukipiga 2% ya ile gross profit yako unachokipata una uwezo ukakiallocate ukakipeleka for that purpose, alafu ukapunguza katika ile gross profit. Sasa ile unaoipata kama itakuwa hakuna expense nyingine, maana itakuwa ndo net profit, na kama itakuwa ile ndo net profit ndio itakuwa subject to tax, ndio ambayo utaipigia tax, ambayo in companies most inakuwa ni 30%. Kama ile pale katika kampuni husika haikutoa ile 2% ikapeleka katika hizi religious institutions, maana yake watastate profit ambayo ni kubwa. Naomba tuelewane vizuri. Watastate profit ambayo ni kubwa. Wakistate profit ikiwa ni kubwa, obvious wakipiga 30%, maana yake hata ile 2% ambayo tulikuwa tupate hawa hizi religious institutions itakuwa allocated kupelekwa kule TRA. Na kwa sababu ni expense kama nilivyoeleza kwamba ni allowable, ni gharama ambayo inaruhusiwa kisheria. Wanachokifanya baada ya kutoa hii misaada, huwa mara nyingi wanakuwa awarded certificate kwa sababu ya auditing purposes, kwa sababu ya ukaguzi. Kwa hiyo wanakuwa na certificate zile kwamba sisi tuli contribute 2% ya gross profit yetu kupeleka Tampro bilioni 1. Our certificate ambayo tu award Tampro is this one. Anapokuja audit wakati wa kuaudit, anaikuta ile certificate iko pale kwamba huyu ametoa hii 1 Bilioni kwenda Tampro na amekuwa awarded hii certificate, maanake hakutokuwa na query kwa sababu ni allowable expense kwa mujibu wa sheria ya kodi. Kwa hiyo profit ataangalia ambayo ilikuwa stated pale, ndio atapiga 30% ya hiyo profit na atasubmit sasa TRA. Sasa kukosekana kwa hiyo platform, most of either Muslim companies wanachukua hii wanakwenda kusubmit kule, na nyie mnafahamu kabisa katika masala ya nani ya zaka ni rubul ushur ambao ni almost 2.5%. Sasa if it's 2.5% na hii hapa gifts to charitable organizations is 2. I mean is 2%. 2.5%, 2%. Utaona ile variation ni kama 0.5 tu. Kumbe angeweza kuitoa huku ambao yeye haisi kama ni burden kwake. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa kutoa kwake ile 2% hawezi kufeel pinch. Anaweza akaitem sasa baadaye kuita tu CSR, akaita ni part ya yeye ametoa nini? Zaka. Mtatusaidia wataalamu, labda mpo, mtatusaidia katika eneo hilo, lakini eneo ambalo mimi nimeliona halijaratibiwa pia vizuri humo. Ikawa yeye anadaiwa tu kulipa labda hiyo 0.5 sehemu tu ya zaka na akawa amekamilisha utaratibu. Wakati mwingine labda haya makampuni kwa kule ukosekanaji labda mzuri wa ufahamu au kuona ni sehemu kuwa wanapunguza katika mapato yao, wakawa wanahisi kwamba labda ni pinchi atatoa kwa ajili ya zaka, lakini wakati huo huo ile ikawa haitambuliki na serikali, tena baadaye tena atalazimika tena kutoa kwa ajili ya kusubmit kule TRA, kunakuwa na kama double payments na vitu vingine kama hivi. Lakini kumbe kungeratibiwa katika room kama hii, kungepunguza ule burden na jamii yetu pia ingeweza kunufaika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini eneo jingine, ndugu zanguni, mara kadhaa tumekuwa pia sisi tukikutana katika vikao vya halmashauri kuu na Mheshimiwa Mufti pia amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba kabla hatujazungumza rasilimali pesa, kitu ambacho ni cha msingi sana ni rasilimali watu. Sisi tunafahamu jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu hii tuko wengi kiasi gani. Sasa katika namna yoyote ile, sitaki kuzungumzia habari za takwimu, lakini kwa namna yoyote ile idadi yetu ya Islam tulikuwa nayo, lakini let us say we have tuseme mfano labda tuna watu milioni 2 au ya milioni 2 committed Muslims. Committed Muslims milioni 2 nchini hapa ambao wao watakuwa wako tayari kufanya contribution let's say ya shilingi 1000 moja kila mwezi. Milioni 2 committed Muslims nchini Tanzania ambao kila Muslim atakuwa yuko committed kutoa shilingi 1000 moja kila mwezi. Tafsiri yake ni nini jamani? Tutakuwa na takribani shilingi bilioni ngapi jamani? Bilioni 2 kila mwezi. Kwa hiyo kabla tujazungumza uratibu mzuri wa zaka na mambo mengine, kunahitajika sana kucentralize, kuwa centralize kwanza Waislamu, iwe ni namna rahisi ya kuweza kuwafikia. That's the first problem that we have. Kabla hatujatengeneza mfumo mzuri wa namna gani wa ukusanyaji wa zaka, utengenezwe mfumo mzuri wa namna gani ya kuwafikia Waislamu. Kama tukifanikiwa vizuri, tukaondoa hizo minor differences that we have, tofauti chache ambazo tunazo, tukawa kitu kimoja kwa wingi wetu, let us take only 2 million ambao ni rahisi katika kuwafikia. Ilifika wakati mmoja alipata kushauri akasema pia kwamba hao ambao watakuwa wako committed, basi tufanye pia katika kama baadhi ya vyama wanavyofanya, inawezekana wakawa wanapewa kadi maalumu katika wale milioni 2 ili pia kuweza kuwa central. Siku hizi watu wa IT wapo wanatusaidia, tunazo system za bulk SMS, I don't know, tuna vitu vingi ambao ni rahisi kuweza kufikia. Lakini wale watu ambao watakuwa committed katika kila mkoa, kuwe na kadi maalum ambazo zitakuwa issued, watakuwa committed kutoa kiasi hicho. Wenzetu wa upande wa pili, ukiangalia nchi kama Norway, nchi nafikiri kama sikosei kama Ujerumani, wao sehemu hii wameingiza katika payroll za wafanyakazi. Naomba tuelewane vizuri. Wameingiza katika payroll za wafanyakazi. Yaani willingly mfanyakazi yeye mwenyewe anasema kwamba mimi nitakuwa natoa sadaka, basi pamoja na deductions zilivyo katika mshahara wangu, basi sehemu moja hapo mimi ni sadaka, naomba kama itakuwa labda ni 0.1% of my Salary iwe natoa kwa ajili ya sadaka. Sasa baadhi ya nchi kusoma katika historia kama Norway wamefanikiwa kiasi kikubwa sana katika eneo hilo, kwa sababu wale Christians jinsi walivyozidi kuongezeka na imeingizwa kwenye payroll automatic watu wanakatwa. Kwa hiyo inaingia kwa ajili ya kusaidia jamii. Matokeo yake fedha zile zimekuwa ni nyingi mpaka zimefika hazina kazi sana katika maeneo yao. Sasa hivi wanazielekeza katika baadhi ya nchi nyingine kama hivi tunavyoona Tanzania na makia sehemu nyingine, na watu wanakuwa wananufaika kupeleka katika miradi mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo labda nisizungumze sana hayo, mimi yalikuwa ya kwangu kwa uchache. Kwa hiyo labda nitumie fursa hii kusema kwamba rasmi, niseme rasmi kwamba baada ya kutoa kauli hii, kongamano na lifungua rasmi kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ila hahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.